Yanga wamecheza mpira ambao haukuwa na faida. Yanga wao ndio wamejitoa kwenye michuano hii.
Yanga wamejitoa
Yaani Yanga Africa wao ndio wamejitoa. Yaani kaka, ngoja nikwambie. Uwanja ni wa kwako, Benjamin Mkapa. Hewa ni ya kwako. Viongozi umewapokea wewe. Sababu kanuni za CAF inabidi wakija waamuzi wewe ndio unawapokea, si ndio?
waende wenyewe.
Hawa hata wageni wanaokuja watafutie hoteli, uwape basi, hata ikiwezekana nguo za kubadilisha uwape, si ndio? Karimu, fair play, si ndio? Haya basi unawaleta uwanjani wewe. Uwanja wewe ndio unawakaribisha kufanyia mazoezi. Kila kitu ni cha kwako. Pumzi, raisi ni wa kwako. Unafungwaje nyumbani? Unashindwaje kutinga robo finali kwa goli moja tu? Unashindwaje?
Kwa hiyo Yanga wamejichinja wenyewe, Yanga wameelekea kibla wenyewe.
Yanga ni bora sana kwenye dabi.
Yanga
Ni bora sana kwenye dabi ya Kariakoo. Wanajua kuzicheza dabi.
Kwa hiyo hasira anaenda kuzimalizia kule sasa.
Lakini Huku kwenye CAF Champions League waendelee kumwacha Simba ajifunze. Wajifunze kwa Simba, watembee. Yaani kwa maana gani? Yanga kwenye dabi ya Kariakoo. Ashumu leo ingekuwa ni Simba na Yanga wanacheza.
Ungechukua alama.
Wewe mwenyewe, yani wewe bana. Wewe sema mwenyewe ingekuwa ni dabi ya Kariakoo. Ingekuwaje?
Ingekuwa hatari sana.
Yaani dabi ya Kariakoo yaba inaamua ubingwa kati ya Yanga na Simba kwenda kuchukua ubingwa. Labda Yanga anahitaji alama moja au alama tatu muhimu achukue ndoo.
Musonda ingekuwa kashaweka yule. Yule Musonda.
Nakwambia Yanga wanajua zaidi kucheza dabi
kuliko kucheza mashindano ya kimataifa.
Yanawashinda.
Na ndio maana Jemedari alisema kwamba Jemedari Saidi Kazumari alisema kwamba shughuli za kujaza uwanja kimataifa tuachie tu Simba kwa sababu Yanga hata leo wameshindwa huo mtihani.
Nao Simba wana tuzo ya kafu. Ni kweli wana tuzo ya kafu ya mashabiki bora. Young Africa uwanja ule walikuwepo wengi, wameitika sana, lakini hawakujaa.
Ule mnyama anajazaga ule.
Mnyama kiamuaga jambo lake, wanaufunika uwanja full house.
Na wangekuwa kesho anaingiza mashabiki wangejaza.
Unajua sometimes Simba wanafokiwa, wanang'oa viti, wale wanapeleka ujumbe kwamba sisi tunapasua, yani sisi msituletee Uswahili, tunaingia ndani. Unakumbuka kuna wazee wa Simba sema tunaenda kung'oa viti, mechi ya Safseni wakang'oa kweli viti. Au umesahau?
Nakumbuka sana. Usikumbushe vidonda ndugu yangu.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kwenye football kuna mbinu nyingi sana. MC Alger kwanza ni bingwa wa michuano hii ya ligi ya mabingwa. Msiwote usimchukulie kawaida. Yanga hajacheza na mchekea.
Yanga cheza na bingwa.
Huyu amechukua ubingwa mwaka 1976, ubingwa wa ligi ya mabingwa.
Zilipendwa.
Ni zilipendwa, lakini ana historia hiyo. Al Ahly ana ubingwa mara 12, kahesabu kaanzia lini.
Sawa.
Young Africa kwenye ubingwa wa ligi kuu kaanza kuchukua mwaka 1965, ligi inaanza. Ni zilipendwa. Tungetoa basi huku tukaanza kuanzia miaka 2000, alafu tukaona kama na makombe 30. Asingeweza kuyapata. Kwa hiyo mtu anayekiwa na historia ya kuchukua ubingwa anacheza kibingwa. Young Africa amewahi kufika nusu finali ya ligi ya mabingwa?
Hajawahi.
Hajawahi. Ukile mwenzake kashika finali na katwaa kombe. Kwa hiyo hata mchezaji akienda pale hapo, kumbuka Kipre Cheche hakucheza, Mohamed Zograni hakucheza. Umenielewa? Kwa hiyo walikuwa na timu ambayo wanaweza kuifanyia rotation. Yaani imagine timu ya MC Alger hachezi nani? Kipre Junior hachezi. Mohamed Zograni hachezi. Hiyo ni timu ya MC Alger. Ingekuwa kwenye hawa wachezaji wako kwenye ligi yetu Tanzania bara ndio tegemezi. Lakini mwisho wa siku Sead Ramovic amefeli kwa sababu target alizopewa na Yanga hazijatimia.
Sawa. Mimi nataka tumalize na tumeona Yanga wakimsajili Jonathan Ikangalombo. Wachezaji hawa kwa peruzi zangu wamecheza pamoja na mwamba ambao pia Simba wamemchukua hivi karibuni, Elia Mpanzu, wacheza pamoja.
Sio Mpanzu, anaitwa Mpanju.
Mpanju.
Elie Mpanzu.
Ni nani ambaye ukiangalia on paper anaonekana karamba dume kwa hao kula na Doto?
Wale wote walikuwa wanaanza. Wale wote walikuwa wanaanza kule AS Vita. Mmoja mbavu ya kulia, mwingine mbavu ya kushoto. Wale walikuwa wanacheza, hakuna mtu alikuwa anachukua nafasi ya mtu mwingine. Lakini kwenye timu kuna yule favorite players. Kuna yule mchezaji ambaye ukimtazama ndo mchezaji ambaye anatazama kama jicho la timu. Sawa? Kwa Elie Mpanzu alikuwa ndo jicho la timu ya AS Vita. Sawa? Ndio maana alikuwa ana fan base kubwa pale AS Vita kuliko Ikangalombo Jonathan. Lakini sio kwamba Jonathan Ikangalombo ni mchezaji wa kawaida. No, mchezaji mzuri sana. Lakini namna ambavyo anacheza, speed yake ndio sababu Young Africa kuitaka.
Kwamba yale ya Kisinda imerudi tena.
Young Africa ndio nature yao kaka.
Kumbuka kina nani yule DB Jonas Lunyamila, wakina Mrisho Arfan Ngasa, sijui wakina Tuisila Kisinda, wakina Ducapel Moloko, ndo hizo hizo.
Au ndo haya haya ndo haya kina ndo haya Peter anakuja kina Shadrack Boka.
Ya kufanya nini?
Kama ulikuwa unasema muda si mrefu hapa.
No, Unajua kwenye speed inategemea na mpinzani wako anachezaje.
Spidi.
Yaani mpinzani wako jinsi anavyocheza ndivyo anavyohitaji ucheze kwenye space. Kwa mfano, Yanga leo ungekuwa unatoka kwenye counter attack, sawa? Ungemuona ubora wa Shadrack Boka. Lakini wale watu wamekaa chini, unaenda wapi? Yaani utakimbia ukimbie wapi? Kwa sababu ukishuka kule chini kuna watu wawili mpaka watatu. Katikati kuna watu wanne mpaka watano. Juu tena kuna watu watatu. Yaani anabaki juu ni Sofian Bezia, nani Beniazid na huyu Andy Delort. Wanabaki juu peke yao. Kwa hiyo ni ngumu kutoka kwa counter attack, inabidi utengeneze build up kuwavuta na hawaji.
Haya bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Bana, karibu.
Sawa, una cha kuongeza kwa Yanga?
Karibu. Yanga cha kuongeza ni kwamba cha kuongeza kwa Young Africa ni kwamba msimu huu wa kwao umeisha, wa ligi ya mabingwa umeisha, watathmini kikosi chao.
Au ndo tukutane ligi kuu?
Watathmini kikosi chao alafu waanze kuset timu kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Unajua Simba unaona ni wa kawaida, lakini Simba wachezaji wengi hawajapata ile level ya mafanikio. Kwa wana group timu ambayo inaweza ikaja ikafanya vizuri zaidi. Simba kila wanachokifanya wanakiogopa kwa sababu wanaogopa kuingia kwenye hatua ambazo zitawafanya warudi nyuma. Lakini Yanga confidence ni kubwa kwa sababu wachezaji wengi wamekuwa kwenye performance nzuri. Lakini Sead Ramovic anapaswa kujitathmini yeye kama yeye, kwa sababu anguko la Young Africa, si ndio, limetoka kwa Kagamondi, akapewa kijiti yeye kama dhamana, amechukua timu, lakini bado timu inacheza bila mpangilio. Kaka, huwezi kuwa na mfumo wa tigusa achia twende kwao. Yaani upige pasi tatu. Ukutana na timu ambayo inacheza kwa counter attack, unaweza ukapigwa 4 au ukapata goli 2.